Mwenzi wa maisha ambaye ni compatible na wewe, anaendana na wewe, mna match, mnaingiliana. Haleluya, haleluya. Na mtu ambaye mnaamini kitu kimoja na yeye. Na nikasema madhara ya kupata mtu ambaye hamuendani ni kwamba hiyo nyumba itakuwa ni ya mivutano na kila mmoja anatafuta kuwa mshindi kwa sababu hamuendani. Lakini pia mkiwa hamuamini kitu kimoja, Yesu akasema ni kama nyumba moja iliyojengwa juu ya mwamba na nyingine juu ya mchanga. Sasa ukiwa na watu waliounganishwa, mmoja juu ya mwamba na mwingine juu ya mchanga, huyu aliye juu ya mchanga msingi utapasuka na nyumba itapasuka, na atakuwa akimlemea yule aliye juu ya mwamba, na matokeo yake hiyo ndoa, kuna mmoja atakuwa mzigo wa mwingine. Atakuvuta uende kwenye anguko hilo, au utalazimika maisha yako yote kumbeba huyu mtu na atakuwa mzigo kwako. Lakini zile nyufa zitaruhusu hata wanyama washambuliao na wadudu kuingia ndani, na ndoa hiyo itakuwa na matatizo. Vijana wetu leo jamani, wanaendana waendani? Wanaamini pia kitu kimoja, na tunaamini kwamba ndoa hii inaenda kuwa kielelezo mbele ya jamii itakayokuwa inawazunguka. Ibrahim, wakati kijana wake Isaka umefika wakati apate mke, Ibrahimu anaita mkuu wa nyumba yake na kisha anamwambia, ndugu, ninakupa kiapo, uende mpaka mji wa Nahori, nyumbani nilikotoka Uru wa Wakaldayo, uende mpaka huko utafute mke ambaye atamfaa mwanangu Isaka. Mwanzo 24 tuanzie mstari wa 10 mpaka wa 21, na baadaye nitasoma maandiko yanayofuata. Imeandikwa hivi: Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake. Maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Yaani alienda kwenye eneo la uwajibikaji. Mnakumbuka niligusa kidogo kwenye harusi iliyopita. Ni muhimu sana ukapata mwenzi muwajibikaji. Muhimu sana. Sasa sisemi aliye na ajira wala sisemi aliye na biashara, kwa sababu tunao wengi wenye ajira, tunao wengi wenye biashara na sio wawajibikaji. Ana kipato lakini halipi ada, hatunzi mke wake, hahusiki na majukumu ya familia, na mwanamke anahangaika peke yake. Huyu pamoja na ajira na kazi na biashara aliyonayo, huyu mtu sio muwajibikaji.
Haleluya. Mtu sio mwombaji, mvivu wa ibada, fanyi kazi ya Mungu, hajitoi kwa mambo ya Mungu, sio muwajibikaji. Huyu mtumishi wa Ibrahim akasema, Mungu nipeleke eneo ambalo nitakutana na mtu muwajibikaji, mtu ambaye ni responsible kama baba, mtu ambaye ni responsible kama mama ndani ya familia. Hiyo ndiyo sifa ya wife material au husband material. Mahali ambako wanawake wanaenda kuteka maji, hakwenda saluni aise kutafuta mwenzi. Kisimani. Wamama, mgeukie mama mwenzako na wadada mdada mwenzako, muulize unapatikana wapi? Mwingine anasema anapatikana Facebook. Mwingine anasema anapatikana Insta. Hebu sema uwajibikaji. Ah, bwana, kwa sauti yenye afya sema uwajibikaji. Wanaume wenzangu, hebu sema uwajibikaji. Jamaa anasema nitapiga kambi eneo la uwajibikaji. Na Mungu ninakuomba, binti atakayekuja kuteka maji, sio kutafuta kuolewa, kuteka maji. Wadada mara zingine msihangaike sana. Unioni, umenisahau na uzee unaingia, uone mashavu yanashuka. Yeah. Usimkere sana Mungu kwa hizo. Kaa kwenye eneo la uwajibikaji na aliye wako atakukuta pale pale. Kuna kaamina fulani hivi bado akajakaa vizuri. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Hebu nisikie amina ya watu wa Shalom Temple mahali hapa. Sasa mtumishi wa Ibrahimu anasema namna hii, Mungu, nataka binti atakayekuja kuteka maji. Nitamwambia neno moja, naomba maji ninyi. Nitampa tu hilo wazo langu, nina kiu na nahitaji uwajibike, unipe huduma ninayohitaji. Halafu nione wazo nitakalompa atalifanyia kazi kiasi gani. Namna ambavyo lile wazo nitakalompa atakavyolifanyia kazi itaniambia huyu ni wife material au hiki ni kichomi. Hebu sema tena uwajibikaji. Issue sio pisi kali. Kuna vingine sio pisi, ni vipisi vyenye ncha kali. Mdada mmoja amenuna ghafla kwa yaani sura yake inachoma kuonyesha kwamba kweli ana ncha kali. Mmoja aseme amina mahali hapa. Rebeka anachota maji, jamaa akasema, binti, abe, hebu naomba maji ninywe. Rebeka akasema hivi, keti bwana wangu, nitakupa maji unywe, halafu nitanywesha na ngamia zako wote. Hebu tumpe Yesu makofi aliyoshiba. Ah, Hedaya, halo halo. Alafu Machela bwana. Umeibuka na kipota hapo mwanangu. Sasa samahani bado sijawaunganisha Hedaya. Kidogo eh? Tena kwa jina la Yesu. Jamaa ameniga bao, watu wengine wana relax bado. Na sasa hivi hapa inabidi yaani uniombee kwa Mungu sana, nikibadilisha mawazo mwanangu upate mke. Akasema nitakunywesha wewe na nitanywesha ngamia zako. Wife material ni yule ambaye mwanaume ukimpa mke wako wazo, kwanza analichukua, analitekeleza kama lilivyo, kisha analiboresha. Husband material ni yule ambaye wife anapokupa idea, anapokupa wazo, unalichukua, mnakubaliana, unalitekeleza, kisha unaliboresha zaidi. Haleluya. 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 Mimi ukiniachia 2000 alafu mke wangu amesafiri, nilishe familia, utanilaumu bure. Kwanza.
Anaona sasa hii. Lakini mwanamke wife material ukimpa 2000, ukirudi alichokiandaa mpaka utamuuliza, bana zingine ulitolea wapi? Kichomi unakiachia 20,000 na unarudi unakuta bila bila. Hivi sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Uwezo wa kuchukua jambo na ukaliboresha ukaenda maili kadhaa mbele ya yule aliyekupa hilo wazo. Huyo ndiyo mtu ambaye mtumishi wa Ibrahim alisema, Mungu nataka mwanamke wa aina hiyo. Unapewa mtaji wa 20,000, ndani ya miezi 6 umeutendea kazi na umeuboresha, umekuwa ni 100,000. Mme wako anakuachia duka ndani ya miezi 6, umeshafilisi na madeni kibao, Braki, Finka, NMB, Saccos na kwa mashoga wote. Wife material, husband material, mume sahihi, mke sahihi ni yule ambaye una uwezo wa kuchukua cha mwenzi wako mlichokubaliana ukakifanyia kazi na ukakiboresha. Mke au mume sahihi ni yule ambaye mnashirikishana mawazo na kila mmoja ana mchango wa kupeleka mawazo yale kiwango kingine. Rebeka anasema, nitakupa wewe na ngamia ambao hujawaombea, nitawapa maji pia. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ni aina ya mume ambaye unamkabidhi moyo wako, hachezi na hisia zako, anaboresha maisha yako, anauthamini, anaulinda na anakuwa mtetezi wako, anasimama upande wako mara zote unapomhitaji. Unamkabidhi maisha yako naye anayaboresha. Hujawahi kusikia wale watu ambao watu wanamwambia mtu, jamani, yani tangu umeolewa mambo yako super. Bwana mwanangu, tangu umeoa yani umebadilika afya yangu. Yaani unaona nini, kila kitu safi, yani mwili umekaa vizuri namna gani, alafu mcheshi, mambo yako yanatembea, alafu wife wife. Lakini kuna yule ambaye unakutana naye unamwambia, "He, na wewe?" Anambia, kwani nini? Mungu wangu wewe. Ulipata shida gani? Kwani nini? Mbona umechakaa hivi? Anambia, dada nimeolewa. Potifa anamwambia Yusufu, tangu ulipoingia nyumbani kwangu, miradi yangu na uchumi wangu na wa familia yangu unapanda. Kila mmoja na awe sababu ya kuongeza thamani kwenye maisha ya mwenzake. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa.